Karibu sana, tuko hapa leo ni siku nyingine, nafasi nyingine tena. Kila siku tunakutana hapa, lengo likiwa ni moja, kwa ajili ya imani zetu zikue, kwa kusikia shuhuda, matukio, maisha ya watu ambayo waliyaishi kipindi cha nyuma wakiwa gizani, wakiwa hawamjui Mungu, lakini baadaye Mungu akakutana nao, akawaweka huru, wakapata kujua kweli na kweli ikawaweka huru. Kwa hiyo tunakutana na watu waliopitia maisha magumu na ya hatari sana ambayo wewe hujawahi kuyapitia. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtumishi hapa ambaye maisha yake ya nyuma yalikuwa ya gizani, giza totoro kabisa lile, kwa sababu alikuwa kwenye uganga umo umo, uchawi wote, vyote ni kitu kimoja hivyo. Alikuwa huko na huko kuna vitu vingi ambavyo vilitokea. Kwa mfano, alimtoa mamake kafara, lakini pia aliwahi kuwa ameoa na wake watatu, pia akawatoa kafara na mtoto wake. Yote ni kwa sababu gizani huko na kwenye kuna taratibu na masharti fulani. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko naye hapa. Yesu ni nuru ya ulimwengu, akakutana naye huko. Tunaonaga Yesu tu ndo anaokoaga watu wengine. Sije kusikia Mungu mwingine ambaye anaokoaga watu zaidi ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Yesu ana upendo kama alivyo upendo na wewe, na ana upendo na watu wote. Kamtoa gizani, kamweka kwenye nuru. Kwa leo tuko naye hapa na kukaribisha sana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mtumishi wa Mungu.
Za uzima,
Za uzima bana nzuri, namshukuru Mungu.
salama kabisa, safi.
Kwema kabisa mtumishi.
Kwa majina unafahamika nani?
Mimi kwa majina yangu ninayo majina kama matatu. Jina langu la kwanza kabisa linafahamika lile la nyumbani sasa kimila, la kimila linafahamika kama Salumu.
La kimila. Okay. Salum.
Yani ni Muislamu
Okay. Ah, la Kiislamu.
la Kiislamu.
Ah, ulikuwa Muislamu zamani?
Nilikuwaga Muislamu. Nilikuwaga Muislamu.
Yesu akakufuata huko huko.
Yesu akanifuata huko kwenye Uislamu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naitwa Salum Peter. Sikubahatika kumjua baba, lakini mama tu alienda, aliolewa.
Okay.
Baada ya hapo akawachika, akaenda kuolewa na mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo nimelelewa na baba wa kambo.
Ah, baba wa kambo. Baba hukubahatika kumfahamu kwa sababu ya ipi? Alifariki au kulikuwa kuna
Yani kulikuwa na msuguano kidogo
Okay.
hadi ya wazazi wawili, baba mama, lakini wakawa wamegombana kama jinsi ilivyo nanili sheria za ndoa, wakawa wameachana, wakatengana.
Okay.
Sasa nimetoka nimeenda kwa baba wa kambo nikiwa ni mtoto mdogo sana. Nimeishi hapo, nimelelewa hapo, nimekulia hapo.
Okay.
Basi maisha mengine yakaendelea.
Okay, sawa. Sasa turudi nyuma taratibu kabisa, hatua kwa hatua, kwa upole na utaratibu, kwa sababu uliniambia uliingia tangu mwaka 98 kwenye hayo mambo na ukatoka 2013.
Niingia mwaka 98, 13.
Kuna miaka mingi sana hapo ambako mambo hayo yalitokea. Kwa hiyo sasa tunapenda taratibu, hatua kwa hatua. Maisha ya nyuma yalikuwaje mpaka siku ya kwanza kuingia kwenye vile vitu, ilianzaje? Tuanzie hapo.
Mimi nilifikiri kwamba bado tuko kwenye majina kwanza.
Bado yanaendelea majina?
Bado endelea majina, maana nimesema kuna majina matatu.
Ah, mimi nikajua umemaliza. Ehe, sawa.
Nilifikiri bado kuna majina.
Okay.
Kwa hiyo jina lingine la uganga nilikuwa naitwa Bujukano.
Nani?
Bujukano.
Bujukano. Okay.
Jina la uganga. Hilo ni jina maarufu la uganga. Nilikuwa naitwa Bujukano. Basi jina lingine ambalo nililolipokea baada ya kuokoka ninaitwa Paulo Peter.
Baada ya kuokoka Paulo.
Nikawa Paulo Petro.
Okay.
Kwa kutoka kwa Salumu nikawa nimeingia kwa Paulo.
Ndio. Sawa. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo mtumishi wa Mungu.
Sawa. Mambo ya giza yalianzaje?
Mambo ya giza sasa. Cha kwanza mimi nilizaliwa na mzizi. Kwa hiyo nilizaliwa nikiwa ni mchawi moja kwa moja.
Ulizaliwa na mzizi kivipi?
Nilizaliwa nina mzizi mkononi.
Yaani umeshika mkononi.
Nimeshika mkononi mzizi.
Yaani mama anapojifungua.
Mama alipojifungua nikawa nina mzizi mkono wa kushoto.
Kwa hiyo kipindi anajifungua mama, hiyo niliikuta na ule mzizi niliuona akawa ameutunza babu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kuzaliwa tu nikawa nimeukunja mkono namna hii.
Mm.
Alipokuja kufungua akakuta kamzizi kapo kwenye mkono wa kushoto.
Kwenye mkono. Okay. Mhm.
Basi ndo nikaitwa jina hilo la Bujukano.
Mm. Bujukano. Baada tu ya kuzaliwa.
Baada tu ya kuzaliwa.
Okay.
Kwa hiyo lile jina likawa la Bujukano kama jina la kiganga.
Mm.
Basi nikaendelea, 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 nikaendelea hivyo, kulelewa hivyo.
Mm. Mm.
Nimelelewa hivyo. Baada ya hapo nikawa nimekuwa,
Mm.
nikasoma shule, maana yake shule nikakomea darasa la 4.
Mm.
Nikiwa kila nikienda shule sioni, macho hayaoni.
Mm. Macho hayaoni.
Yaani nikifika tu darasani nakuta yani inawezekana kuna wanafunzi zaidi, hata kwenye darasa letu tulikuwa wanafunzi zaidi ya 100 na kitu kwenye darasa letu moja.
Mm. Okay. Mm.
Ila unakuta unawaona wanafunzi hata wawili tu, wengine hawaoni.
Hauwaoni. Lakini wapo.
Wapo ila hawaoni.
Okay.
Mwalimu anafundisha, yani unaona kama ni mtu mrefu amepanda juu sana, yani ana mambo tu ya ajabu ajabu.
Okay.
Unachanganyikiwa darasani, unaanguka.
Mm.
Yani maana yake mapepo yalikuwa yananisumbua sana kwa ajili ya kwenda kuagua.
Okay.
Naanguka mle darasani,
Mm. Mm.
watu wanakuja kunishika,
Mhm. Mhm.
wananipeleka nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo walimu waliamua kunifutisha shule kwa sababu ya hicho.
Wale kusimamisha shule.
Wakanisimamisha shule.
Okay.
Akasema huyu mtoto
Mm.
hawezi kuendelea na shule.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimeahirisha shule, mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Nikakaa tu nyumbani.
Mm.
Uganga sasa ukaja ukaanzia nyumbani hapo. Nimelala nikaota kama nimeagua mtoto wa kike ana miaka 7, yuko kwenye ndoa yake, hajapata mtoto
Mm. Okay. Tangu ameolewa kwenye ndoa amedumu miaka 7 na hajapata mtoto.
tangu ameolewa miaka 7 hajapata mtoto.
Okay.
Sasa nikawa nimeota amekuja pale nyumbani, nikamwagua, nikampa dawa na akazaa.
Mm. Mm. Okay.
Nikamsimulia mama, akasema labda ndo kazi zako zile ulizozaliwa nazo.
Mm.
Hapo ndo nikaanza kujua kama nilizaliwa na mzizi.
Ah, ndo kaanza kuuliza.
Nikaanza kuuliza kama nimeota hivi na hivi, nimeota kuna mama mmoja amekuja, mama mmoja wa hivi na hivi amekuja na mume wake, wanatafuta mganga wa kienyeji.
Mm. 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 Mm.
Nikawa nimewaagua.
Mm.
Nilipowaagua wakaenda kupata mtoto, wakaleta ng'ombe 2 nyumbani.
Mm. Mm.
Mama akafurahi, akacheka, akasema yawezekana ndo ule mzizi uliozaliwa nao, labda zile mizimu zinaanza kukutafuta za baba na mama.
Mm. Ah, okay. Ah.
Maana sisi chimbuko letu, mtumishi wa Mungu, chimbuko letu ni la kiganga kiganga sana, uganga uganga sana.
Yeah. Mm. Ah, uganga uganga. Okay.
Tunacheza sana zile ngoma za Kisweji, zile zipo za Kisukuma, ngoma za Kisukuma wanaita usweji.
Mm. Usweji.
Utamaduni usweji.
Okay, okay.
Kwa hiyo wao wanapenda sana kucheza zile ngoma.
Mm. Zile wanatumia na nyoka?
Hawatumii nyoka zenyewe, then zenyewe wenyewe hata kama kwa mfano kama mtu amezaa mapacha, wanakuja pale kuja kumtoa yule mtoto.
Mm. Mm. Okay.
Yani ngoma za Kisukuma, za Kinyamwezi.
Okay, sawa. Mhm.
Zinaitwa usweji.
Ndio, ndio.
Sasa zile ngoma ndo zilikuwa chimbuko letu sana pale nyumbani kwetu.
Okay, okay.
Yani kutoka kwa bibi mpaka kwa mababu mpaka kwa watoto.
Mm. Mm.
Kwa zile ngoma zilikuwa chimbuko, maana yake zile chimbuko lile lilikuwa ni chimbuko la kimzimu sana.
Mizimu mizimu, okay. Mm.
Ndio hivyo mtumishi wa Mungu. Sasa nikawa nilipoota vile, mama sasa ndo akawa amekuja akaniambia, labda ndo ile dawa ya nani kale kamzizi kako kale ulikozaliwa nako.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ndo nikamuuliza swali mama, sasa mama, nimezaliwa na mzizi?
Ndio. Mhm.
Nimezaliwa na mzizi.
Mm.
Mzizi ulikuwa umenifunga shingoni au wapi?
Yeah.
Naona ulikuwa nao mkononi, mkono wa kushoto. Kwa hiyo Ni babu yako, yawezekana babu yako yule kizaa baba yako alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Mm. Okay.
Yaani mimi mtumishi wa Mungu pande zote. Huku upande wa mama walikuwa hizo wanacheza zile ngoma.
Mm.
Upande wa baba walikuwa ni waganga wa kienyeji.
Ndio. Mizimu mizimu.
Mizimu mizimu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi nikawa nikasema kumbe mimi ni mganga wa kienyeji.
Ndio.
Yawezekana ukawa mganga wa kienyeji maana umezaliwa na nini? Na mzizi.
Mzizi. Okay.
Nikasema sawa.
Ndio.
Siku moja nikaota tena kwamba nimeota mama ng'ombe moja imekufa.
Mm.
Imekufa ng'ombe.
Mm.
Sasa hapa wakati huo ng'ombe bado hazijatoka sasa kwenye zizi.
Okay.
Sasa hapa unakuwa unaota maneno hayo ya nini?
Mm.
Unaona? Maneno hayo sio mazuri, unayoota ya hivyo sio mazuri.
Mm. Ndio.
Na kweli asubuhi ile ng'ombe ikawa imekufa.
Mm. Okay.
Ikawa imekufa ile ng'ombe.
Mm.
Asubuhi tu inatoka ikafa ile ng'ombe. Ile mama akaanza kusadiki kabisa sasa, akaelewa kwamba kumbe mwanangu anayoyaota ni ya ukweli.
Mm. Ni ya kweli. Okay.
Hazikupita wiki tatu, zikapita wiki tatu.
Mm.
Nimeanza sasa kujitambua sasa, nimeshakuwa.
Okay.
Maana pale nilikuwa na miaka kama ilikuwa mwaka 1996.
96. Okay.
Nimejitambua tambua sasa hapo kidogo, nimekuwa kidogo.
Mm. Mm.
Akawa amekuja yule mama.
Mm.
Nimetoka sasa, niko kwenye machungo ya ng'ombe.
Mm. Mm.
Wakanijia kule kule kwenye machungo ya ng'ombe.
Mama gani?
Kwenye machungo nilikuwa nachunga ng'ombe.
Eh.
Akawa amenijia mama.
Ah, mama mzazi.
Mama mzazi.
Ndio.
Ile ndoto yako.
Mm.
Akanikuta kule.
Mm.
Wewe Salumu, ile ndoto yako.
Mm.
Tayari mwanangu sasa umeshakuwa Bujukano kabisa, jina lako limedhibitisha kabisa. Kwa nini mama?
Mm. Mm.
Yule mama yule uliyomuota amekuja, wako na mume wake.
Mm. Okay. Mm.
Yaani yule vile vile kabisa ulivyomuota.
Mm.
Kaambia nakuja.
Okay.
Nikawa nimepandisha mizimu sasa hapo.
Ndio, ndio.
Mizimu zikawa zimepanda, nikaacha kujitambua, nikaacha hata kumtambua mama, nikaanza kukimbia kwenda nyumbani.
Eh. Okay.
Fika nyumbani, nikawakuta, nikaingia ndani, nikaanza kuwaagua, nikawaagua tu jinsi wanavyofanyaga tu waganga wa kienyeji.
Mm. Okay.
Nikaagua sana, nikaagua, nikawaambia shida zao zote.
Mm.
Yaani nilikuwa na mapepo ya utambuzi yalikuwa yameshajaa sana kichwani.
Okay, okay. Mm. Okay, okay.
Nikaagua, nikamaliza kuagua hapo.
Mm.
Nikawaambia kwamba bana,
Mm.
mkifanikisha kuzaa
Mm.
mtoto wa kwanza atakufa,
Mhm.
yule mtoto wa pili ataishi, na yule wa tatu mtazaa watoto wanne, ila mtakuwa na watoto wangapi?
Okay. Watatu.
Watatu.
Wa kwanza atakufa.
Mmoja wa kwanza atakufa,
Okay.
mtazaa.
Mm.
Naona yule mtoto wa kwanza atafikisha miaka hii miwili anakufa, ila msilie siku ya kifo, na siku ya msiba wake.
Miwili.
Yaani mfurahie tu.
Okay, okay. Mm.
Yaani mkilia mtakuwa mmekosea nini? Masharti.
Okay, okay.
Basi tukaendelea hivyo, mtumishi wa Mungu nikawapa hiyo, nikawapa dawa.
Mm.
Ndani ya miezi mitatu yule mama akabeba mimba,
Mm. Okay.
beba ujauzito.
Mm.
Baada ya kuitumia dawa yangu, beba ujauzito.
Mm.
Maisha yakaendelea, kazaa.
Mm.
Alipojifungua na kweli yule mtoto akawa amekufa.
Mm. Baada ya hiyo miaka.
Baada ya hiyo miaka miwili akawa amekufa yule mtoto.
Okay. Mm.
Wakaendelea kuzaa. Kwa mpaka sasa hivi wako na mke wake na wamezaa na wanaishi kwao.
Kwa nini yule mtoto alitakiwa afe?
Yule mtoto alitakiwa afe kwa sababu yule mama ni mizimu zake zilikuwa zinahitaji, zilikuwa zimemfungia kuzaa.
Okay.
Kwamba yani mizimu ambazo zilikuwa yani zilikuwa hazitaki azae.
Okay, okay.
Maana yake alikuwa ni mgumba.
Mm.
Yani ugumba wake sio kwamba ni ugumba wa kusababishwa na Mungu.
Mm.
Yani ni mizimu za upande wa kwao zilikuwa zimesha kinga.
Mm. Wa kwao. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu sasa nikawa nimemaliza hivyo, ndo nikaanza kuagua kwa staili hiyo.
Ule mzizi ambao ulizaliwa nao uliuona? Una size gani ukubwa wake?
Nilikuwa ni wa kawaida.
Mm.
Yaani ni mdogo tu.
Mm.
Mwembamba mwembamba tu, ni mdogo.
Okay. Hiyo nishaisikia sana kwa watu ambao wanazaliwa na mizizi. Huwa ni kabila gani?
Mimi ni Mnyamwezi.
Ni Mnyamwezi. Ah. Sasa ule mzizi ni kweli unatoka nao tumboni au baada ya kuzaliwa wale wanaoweka homoni wanaweka hiyo mizimu inaufanya inaonekana mkononi?
Yaani pale waga ni changamoto.
Mm.
Yaani ni mauzauza.
Mm.
Inawezekana wakati unajua mizimu huwa ni kitu ambacho hakionekani.
Okay.
Yaani ni kitu ambacho tuseme kwamba kinakaa, sio kwamba ni ndugu ambao wanaokaa sana kwenye familia.
Mm.
Yaani ni mizimu, mapepo yaliyokaa sana kwenye koo, yakazielewa koo zote.
Okay. Mm.
Ndo mizimu.
Okay.
Yaani mapepo yale yaliyokaa sana kwenye koo. Yaani mizimu zote, yani kufanya mambo yenu yote mpaka mtambikie.
Okay, okay.
Yaani kitu chochote kile mnachokifanya kwenu mpaka mtambikie.
Mm.
Maana anaweza akadai tu tunahitaji mbuzi yetu, tunahitaji nini?
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo lazima mfanye hivyo.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ule mzizi nilikuja kuonyeshwa ni mdogo tu wa kawaida.
Mm. Okay.
Baada ya hapo nilipoanza kuagua hivyo, kumbuka nilianza kuagua nikiwa sina vifaa vyote vya kiganga.
Mm. Okay.
Mama hasa ndo akawa ameninunulia. Siku moja nikapandisha mapepo, yani majini, yani majini mapepo pandisha.
Mm. Mm.
Akawa yanadai alete mkuki, alete nanili, kuna kitu kimoja kinaitwa ndeji.
Mm. Ndeji.
Ndeji kipo hapa tu wakati tunakivaa.
Yeah.
Yaani unakuta mtu ametengeneza kanywele hapa karefu hivi, kuna kamewekwamo ka kitu keupe.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani kama amejitwisha hapa kwenye kitosi hapa.
Mm. Kimegandishwa.
Ka kitu keupe.
Kinagandishwa na gundi au na nini?
Kanywele tu kanatengeneza kanywele, maana kale kandeji waka na tundu kama ile hela ya zamani zile hela za zamani unazikumbuka?
Yeah. Okay, okay. Mm. Eh, nazikumbuka.
Kwa hiyo ndo zilikuwa zina unarefusha nywele kidogo moja hapo na ikisokota ndo nakaweka hapo.
Eh. Ndio, ndio. Aha.
Nikamwambia ninunulie na saa, ile saa ya kiganga, ipo saa ya kiganga na yenyewe ina muundo huo huo, ndo unakuta wamevaa hapa.
Mm. Saa ya kiganga ni tofauti na hizi
Hapa hivi. Tofauti na hiyo yenyewe, yani yenyewe ni shirungu yenyewe inaitwa ile inakaa hapa.
shilungu, lakini ni kama inaonyesha hivi hivi au? Eh.
Yani ile yenyewe tu ni muundo tu kitu kama ile hapa hii ndeji na yenyewe iko hivyo hivyo.
Eh. Okay.
Yaani kwa maana yake ile saa huwa inafungwa na nanili na ngozi ya nanili, ngozi ya simba.
Mm. Okay.
Naona nikamwambia ninunulie na samani, ninaongea hayo maneno naongea kwa Kisukuma, utakuwa unaelewa tu, unawezekana.
Ni vizuri na sisi tunataka waga na burudani pia unaposikia lugha nyingine.
Unaona? Unaona sasa.
Mm.
Kwa hiyo na unajikuta labda unaongea ile haujui kwa Kiswahili inaitwaje.
Mm.
Akaniambia nikamwambia nimnunulie na ibote.
Mm. Ibote.
Lile libote lina style moja hivi kama shanga.
Eh.
Shanga maana yake ya kuvaa hivi.
Okay.
Hivi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Haya, nikawa nimwambia ninunulie na nanili inaitwa shimwanda.
Mm. Okay.
Shimwanda ile ipo, yani huko imetengenezwa kama kamti, afu hapa kwa juu imewekwa manyoya nyoya.
Mm. Okay.
Manyoya nyoya kama unakuta unafanya hata hivi, unafanya hivi, hivyo hivyo.
Ile wanafanyia hivi. Ah, sawa.
Hiyo inaitwa shimwanda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akawa nimeninunulia na kiti, kiti kipo kinaitwa kiti kile cha nanili, kile cha waganga.
Mm. Yeah. Mm.
Kina mti huu mmoja katikati, kinaitwa mzule.
Mmoja. Mm. Mzuri.
Mzule.
Mhm.
Kina yani yule mti ule mzule unatengenezwa kwa miti ya mkola.
Mm.
Akawa amenunua.
Yeah.
Aliponunua
Mm.
akanikabidhi.
Okay.
Lakini nikawa bado nadai vitu vingi.
Vitu vingi.
Vitu vingi nikawa namdai.
Yeah.
Naona
Mm.
akavikamilisha vyote vya kiganga.
Mhm.
Nikamwambia ninunulie na ungo.
Ungo wa mchele, si ndio?
Ungo ile ya nanili, kuna ungo fulani, acha ile ya kupitia mchele.
Kupepetea mchele. Eh.
Ile ni zile zile ungo, ila Kuna ungo kadogo, kaungo kadogo ka kiganga.
Okay.
Kakupepetea hata nanili. Naona.
Lakini muundo ni ule ule.
Ni muundo ni ule ule.
Okay.
Basi nikawa amekamilisha. Vingine nikatengeneza tengeneza. Vikawa vimekamilika vitu vyote vya kiganga. Na nguo nyekundu, na nguo nyeusi ambavyo nilikuwa navitumia, na nguo nyeupe.
Okay.
Basi maisha yakawa yameendelea. Baada ya kukamilisha vile vitu, nikawa mizimu zimenichukua. Vikawa vimenichukua mizimu. Vikawa vimenichukua mizimu. Vilivyonichukua mizimu, nikaondoka. Nikatoka, nimaliza kama miezi miwili.
Mizimu zilikuchukua? Zikakupeleka wapi?
Zilinipeleka sehemu tu nyingine tu tofauti na nyumbani. Sikujitambua mimi kama nilikuwa wapi. Naona. Unaona mtumishi wa Mungu?
Ndio.
Sasa mizimu sasa zikawa zimenichukua. Nikawa nimetoka. Zikanipeleka sehemu ambayo zinajua zenyewe.
Okay.
Maana walinitafuta sana nyumbani. Lakini sikuonekana.
Okay.
Tafuta sana, tafuta sana, sikuonekana. Basi yani unajua mizimu zikikuchukua maana yake unachukuliwa, unapelekwa sehemu ambayo inataka mwenyewe.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi nilichukuliwa nikapelekwa sehemu ambayo inataka mwenyewe. Kwa maana yake nilikaa porini. Nilikaa porini miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Niko porini.
Okay.
Nakulaga yale mananili yale mananili yapo kwa, yani sio kweli kila jambo yani linasemekana yani kwa Kisukuma tu. Inaitwa makonge.
Makonge. Sawa, Wasukuma wataelewa.
Wataelewa Wasukuma, hayo inaitwa makonge. Yale makonge inakaaga yanaota kwenye vichuguu. Hayo ndio nilikuwa nakula.
Ni mimea.
Mimea fulani yanaota kwenye kichuguu kama katani. Ile inaitwa makonge.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakula hayo. Kwa hayo yani ndio chakula cha mizimu.
Okay.
Nakula haya najisikia tu vizuri. Nikuja kurudi sasa Kule polini.
Kule ulifanya nini na nini?
Kule polini nilienda kufundishwa miti.
Unakumbuka kumbuka vitu basi?
Kidogo.
Miti.
Miti.
Aha.
Yaani dawa.
Dawa.
Maana yake zilinichukua mizimu. Maana mimi uganga wangu sio kwamba uganga wa kwenda kukaa kwa mtu. Kwamba nimeenda kukaa kwa mtu. Nimefundishwa uganga, sio wa kufundishwa.
Okay.
Yaani maana yake ule uganga niliokuwa nao mimi ni uganga wa kuzaliwa.
Okay.
Maana yake nimefundishwa na mizimu.
Ndio.
Ule uganga niliokuwa nao. Ndio maana jina nilikuwa naitwa Bujukano.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo maana yake nimezaliwa nao. Yaani maana ya Bujukano maana yake kama kitu umezaliwa nacho.
Ah, sawa.
Umezaliwa nacho.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilizaliwa nao ule uganga. Kwa hiyo kule polini nilikuwa nimeenda tuition.
Ah, sawa.
Yaani sawa kwenda kujifunza, yani shuleni.
Kujifunza. Okay.
Tuition.
Ndio.
Unaona? Miezi mitatu nikaimaliza niko tuition. Nimepelekwa na mizimu.
Okay.
Naona? Chakula changu ndio hicho nilikuwa nakwambia nilichokuwa nakula. Makonge. Naona? Nilikuwa nakula sana hayo. Nimekaa kule polini. Nikawa nimefahamu miti baadhi. Nyingine ambayo sasa nyingine hadi mpaka ulikuwaga yani kama nikitaka kuna nili kuagua kama kuna mtu uganga umeshindi dawa nani ugonjwa umeshindikana, maana yake nilikuwa natumia mizimu.
Mizimu.
Kuoteshwa kwamba ule mtu tulio kupeleka sehemu fulani wa hivi na hivi wa hivi na hivi, nenda kachimbe huo, ndio nakumbuka.
Okay.
Naona? Kwa naenda kuchimba nachanganya na mti mwingine, ninampatia mtu anakuwa na hali yake ile ya kawaida.
Sawa. Baada ya kutoka kule tuelezee sasa. Baada ya kutoka kule kwenye
Baada ya kutoka kule nikawa nimekuja moja kwa moja mpaka nyumbani.
Walikurudisha vile vile?
Vile vile.
Okay.
Ila sasa ndani ya kunirudisha nilikuwa nimebeba kama mizizi miti aina tatu. Aina tatu ya mizizi miti.
Maana yake nilikuwa nimebeba zindiko, nilikuwa nimebeba na mti wa uzima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na mti mwingine ambao yani ule mti yani kama nyota fulani ya watu, nyota.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimebeba hizo.
Mm.
Naona.
Mm.
Na wakawa wameniona tu nyumbani, nilitokea tu.
Mm.
Nikatokea tu nyumbani nikafika.
Eh.
Naona.
Mm.
Wakafurahi sana nyumbani, wakachinja mbuzi.
Ndio. Mm.
Mama akanichinjia mbuzi kama sherehe.
Mm.
Nikawa nimefanikiwa.
Okay.
Naona. Mtumishi wa Mungu sasa nikawa nimetolewa na mizimu tena hapo nyumbani, nikaambiwa sasa naenda kajitegemee, umeshakuwa mtu mzima.
Mm. Mhm.
Naona. Ilikuwa 96 hapo, 99.
Mm. Mm.
Mwaka 99 nikawa nimejitegemea kwangu.
Okay.
Nikawa sasa mganga mkubwa.
Mm.
Nikawa yani sasa yani watu wakawa wananitegemea sana, watu wakajaa sana nyumbani. Nikapata ng'ombe nyingi tu za kupitia kwenye uganga.
Mm. Mm. Okay.
Maana yake yani nikapata mali, mbuzi.
Sawa. Tuelezee pia namna ulivyoanza na matukio yake, yani kila kitu, yeah.
Hapo.
Mm. Mm.
Maana nilipoanza vile uganga, nilipoanza uganga pale
Mm. Mm.
naona maana yake nilipelekwa sehemu mbugani, ndipo nikaanzia pale pale.
Okay. Mm.
Naona nikafika nikajenga pale nyumba zile za kiganga zile. Na zile nyumba zinajengewa miti ya nani, milama, sio miti ya kawaida tu ya nani, kamba zake zinaitwa mihoja.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaweka, nilikuwa najenga hivyo.
Okay. Mm.
Naona ndo nikaanza hapo, kaanzia watu kutibu.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani kiwastani mtu alikuwa akija kwangu lazima apone.
Okay.
Yaani ilikuwa ni lazima.
Okay.
Naona.
Mm.
Ilikuwa ni lazima.
Mhm. Mhm.
Naona.
Mm.
Basi nikawa nimehama Kahama sasa, nikawa nimetoka Kahama. Hicho kipindi nilikuwa niko Kahama, eneo moja inaitwa Rugera.
Ndio. Okay.
Nikawa nimetoka hapo nikarudi Kayenze.
Mm. Mm.
Kayenze kwa Butunde huko.
Mm.
Siku moja nikataka sasa niongezee.
Mm.
Nikasema hivi nikiwa zaidi ya hapa nilipo
Ndio.
sinakuwa vizuri sana. Unajua uganga huwa tunaendaga tunaongezea.
Okay, okay.
Unaongezea, unaongezea, unaongezea. Yaani ni kama tu elimu, mtu anasoma, anaona hii darasa la saba ili alinitoshi.
Ndio. Eh.
Niende darasa la pili, niende darasa la tatu, niende darasa la nne. Kwa hiyo ni madaraja madaraja. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda tunapandisha hivyo.
Ndio, ndio. Okay.
Nilipotoka kule Kahama nikawa nimerudi Kayenze, nikasema niongeze sasa.
Mm.
Nikawa nimeongeza, nimeanza kuongeza, nikaanza kujifunza zaidi.
Ulijifunzaje? Hivyo vipi kwa mara ya kwanza ulijifunza nini na nini na ulijifunzaje?
Vile vya mara ya kwanza nilijifundisha namna ya dawa zilivyo ni, yani ile mizimu ilinielekeza dawa ya kutibu, dawa ya kufanya hivi, dawa hii mtu akija hivi unamtengenezea hivi, mtu akija naumwa hivi unamtengenezea hii dawa, mtu akija anafanya hivi ana shida ya hii na hii unatengeneza hii.
Mm. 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 Okay.
Yani ndivyo nilivyokuwa ninaenda kujifunza.
Mhm, mhm.
Kwa hiyo nikazidi nikataka nikatamani zaidi niendeleze tena kutoka pale nilipokuwa, maana ile ilikuwa ni ya kwangu mimi mwenyewe, kama nikuletewa tu na mizimu ya kwangu mimi mwenyewe.
Ndio, ndio. Okay, sawa.
Sasa nikataka nichukue kwa mtu mwingine tena niongezee.
Mm. Uongezee. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nimechukua tena nikashikana urafiki na mganga mwingine.
Mm.
Kawa tumeongezea hivyo.
Mm.
Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Nikaa nagua tu kama kawaida.
Mm. Mhm.
Sasa ikafika sehemu nikapata changamoto kwenye uganga.
Mm. Okay.
Akaletwa mgonjwa mmoja ambao wachawi walikuwa wanamhitaji.
Mm. Okay.
Wachawi
Mm.
walikuwa wanamhitaji.
Mm.
Yani kwa mfano kama mtu amekuja kwako kuja kuaguliwa,
Mm.
yani wachawi wanamtaka,
Mm.
wanamhitaji wachawi kwamba huyu lazima tumuue.
Okay.
Hawamuui kama akifika kwako hawamuui ghafla.
Mm. Mm.
Maana yake wanakuja unasema nao wale wachawi.
Okay.
Unasema nao kwamba wao wanakufuata wale wachawi.
Wao wanakufuata. Mm.
Ila jinsi wanavyokufuata, wanakufuata usiku.
Mhm.
Wanakufuata usiku, wanakuambia bana, wana Bujukano, tunamhitaji huyu fulani tumchukue.
Yule jamaa alikuwa anaitwa Muhamedi. Yule jamaa waliokuwa wanamhitaji wale wachawi.
Okay.
Ametukosea hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi.
Sasa ambacho tunakitaka unajua ni nini? Ni kueleza matukio kwa matukio. Yaani unaona kwa mfano kama hilo hapa unajaribu kueleza kiujumla. Yaani tuelezee siku umekaa uko busy pale na kazi zako unaendelea, usiku umelala, Mara ukasikia, yaani tuelezee jinsi walivyokuja.
wanakuja wachawi. Yaani mchawi.
Usigeneralize. Tuelezee lile tukio.
Lile tukio. Kwa yule Muhamedi.
Hiyo hata mengine yote utatuelezea kwa staili hiyo.
Sawa. Muhamedi yani usiku huo.
Kwanza alikujaje Muhamedi ana shida gani?
Yule Muhamedi alikuja anaumwa.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa.
Marriage is a problem.
Kuzaa sio tatizo.
Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Ilipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, ilipo kanisa Moshi, ilipo kanisa Dodoma, na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi. Radi mtaa mzima.